Naam, mwana UKUU WA MWAFRIKA, unaowaona hapa ni maelfu ya askari polisi ambao wameamua kujiunga na M23, ambapo huku ni Goma, kwa sababu kumbuke mashariki mwa Kongo, hiyo Goma ambako ndiko kuna utajiri mkubwa sana, tunaweza kusema ndio nini, tunaweza kusema ndio mshipa wa damu wa uchumi wa taifa la Kongo, huku Kongo mashariki huku, kwa sababu bado usisahau kuwa mpango uliopo ni kuigawa Kongo vipande vinne, wafanye kama walivyofanya vile huku Sudani. Maana sasa hivi kuna Sudani Kusini, Sudani Kaskazini. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa Kongo. Sasa tayari hawa ni askari polisi ambao wamekwisha kujiunga tayari na M23, ili kundi la M23. Sasa unakaa unajiuliza, ndio maana nakwambia huu mgogoro unaendelea kuwa very complicated na sijui itakuwaje, kwa sababu kwa madai ya askari wenyewe wamedai kuwa wameitumikia serikali hii ya Kongo muda mrefu na hakuna kitu chochote ambacho wamekipata, lakini wanasema wameahidiwa na hawa M23 kuwa kutakuwa na maendeleo, kwa sababu hizi ni kauli za wananchi walizokuwa wanaziongea kuwa wametuahidi hawa M23 kuwa wao wataweza kuleta maendeleo katika taifa hili la Kongo au katika hii miji yetu. Na hii yote inakuja ni kwa sababu ya kuna baadhi ya maeneo ambayo serikali inakuwa imewaacha au inakuwa imesahau. Ndio maana unaona hawa wanapata point kwa baadhi ya watu, lakini maeneo mengine wanalazimisha watu kiukweli. Wanawalazimisha watu kwa sababu wakikwambia lazima uweze kuhudhuria na usipotaka basi ujue kifo kinakusubiri, na wamekuwa wakiua watu kwa njia kama hizo. Kwa hiyo kwa maeneo mengine wanawalazimisha watu kuwa lazima muweze kuhudhuria na lazima muwepo hapa. Kwa hiyo ndio mambo yamekuwa hivyo. Sasa hii ni hatari kwa sababu kama askari polisi ambao ndio wako karibu sana na raia na sasa wameamua kujiunga na M23, wanaanza kuwafundisha mafunzo, manake askari polisi inabidi sasa waache kulinda raia, kwa sababu ni polisi ndio wanakuaga karibu na raia. Inabidi waache kulinda raia, wakajifunze, wachukue mafunzo kutoka kwa M23, alafu warudi kupigana na wale wanaowapinga M23. Unaona hiyo hatari ilivyo? Ni hatari kubwa sana. Yaani inakuwaje kuwaje swala la namna hii, au jambo hili limekaaje? Ndugu zanguni, hebu tujadiliane mimi na nyinyi, maana tayari hivi tunavyoongea tayari askari polisi, maelfu ya askari polisi wameshajiunga tayari na M23 na wanashangilia kabisa kujiunga na M23, kundi ambalo sasa limekuwa likifanya mauaji hapa, na sio tu M23 lakini muunganiko wa makundi mengine, kwa sababu kuna kundi lingine pia na lenyewe limekubaliwa kuingia kwenye muungano huu wa AFC ambapo kiongozi wake ni Corneille Nangaa. Msije mkasahau kiongozi wa M23 ni Sultan Makenga, lakini huyu Corneille Nangaa yeye ni kiongozi mkuu wa haya huu muungano wa haya makundi ya waasi ambayo yanadai yanataka kupindua serikali ya Kongo, serikali ya Felix Tshisekedi. Felix Tshisekedi, rais wa Kongo, amekuwa akilaumiwa kwa kuendesha nchi vibaya, lakini pia amekuwa akilaumiwa kwa rushwa. Ndio maana unakuta hawa jamaa sasa mahali wanapoongea na mahali wanapochukulia pointi ni hapo kuwa, na wanawaambia wananchi kuwa angalieni mlivyo masikini kwenye utawala huu wa Felix Tshisekedi, hakuna chochote alichowafanyia. Na by the way, kama unavyojua Kongo ni nchi kubwa sana, nchi kubwa mno, lakini ni uvivu tu wa viongozi kuweza kufikiri. Haiwezi kawa kubwa kuliko Urusi, nilikuambia hapa, kwa sababu Urusi ni kubwa kiasi kuwa upande mmoja wanaamka, upande mwingine wanalala, lakini bado nchi ya Urusi hakuna migogoro kama inayoendelea hapo Kongo. Useme eti Kongo, maana Kongo serikali iko pale Kinshasa tu, lakini huku maeneo mengine ndio maana unakuta kuna waasi na vitu vingine vinaendelea au mambo kadha wa kadha yanaendelea huko. Kwa hiyo ndugu zanguni, Kongo hii tayari askari polisi wameshajiunga tayari na hawa waasi wa M23, maana tuseme tu hivyo, lakini ni muunganiko wa makundi haya tayari wameshajiunga. Okay, umoja wa Kiafrika uko wapi katika hii migogoro inayoendelea katika taifa la Kongo? Kwa sababu umoja wa Kiafrika sidhani kama zinachukuliwaga picha kwenda kuwaonyesha wakiwa wamekutana kwenye vikao vyao.
Kwa sababu kama zingekuwa zachukuliwa picha za mauaji yanayofanyika katika taifa la Kongo, alafu waende waonyeshwe hawa viongozi wa Afrika, nadhani wangekuwa more serious kuliko hivi sasa hivi walivyo, kwa sababu mgogoro unaoendelea katika taifa la Kongo unahitaji zaidi suluhu ya kisiasa kuliko ya vita. Maana vita vinaishia kuua watu wengi, vinaishia kuleta hasara. Ndio maana unakuta watu wanakuwa misplaced, yani manake hawakai kwenye nini zao, yani lazima, kwa sababu vita kama mnavyojua ndugu zangu, ni vita ndivyo vilivyo. Yani vita lazima viondoke na watu, vita lazima vilete madhara makubwa sana. Kwa ndio maana unakuta hivi tunavyoongea Wakongomani kama milioni 7 hawana mahali pa kukaa. Wamefika mahali, ndio mahali ambapo sasa imebidi UN hao waingilie kati kuweza kuwaweka hapo, lakini pale ni kwao. UN wanakujaje wao kuanza ni kwa sababu ya migogoro ambayo iliyoko, kwa sababu Kongo kwa sasa hivi haihitaji kabisa suluhisho au suluhu ya vita, inahitaji suluhisho la kisiasa. Umeona? Yaani hiyo ndio inayohitaji, lakini sio war, hizi conflict, no. Inahitaji political solution, sio vita. Kwa hiyo ndio maana anasema, je, viongozi wa Afrika wako wapi? Je, viongozi wa Afrika kule wanakokutana, wakati wamekutana kwa ajili ya kujadili mfano mgogoro huu wa Kongo, je, wakikutana kule huwa wanawekewa hizi picha za matukio yanayoendelea katika taifa la Kongo ili wapate uchungu, waone ni kitu gani kinachoendelea Kongo? Je, uwaga hizi picha zinawekwa au wanaingia tu kujadiliana basi ikae iko namna hiyo? Kwa sababu wangekuwa wanawekewa hizi picha, sidhani kama wangepata ujasiri wa kusafiri kwenda nje ya Afrika, wangepata ujasiri wa kwenda huko Ulaya, waalikwe China, waalikwe Urusi, waende wakati kwao kuna migogoro. Sidhani kama wangepata ujasiri wa kuongelea vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine wakati Afrika kuna migogoro na wana jukumu la kuweza kutatua, kwa sababu hawa ndio viongozi wetu ambao sisi tunawategemea wao. Ndio maana nikasema mgogoro wa Kongo kwa mahali ulipofikia sasa hivi unahitaji zaidi political solution na sio vita, kwa sababu vita havitatufikisha popote. Vita vitaishia tu kumwaga damu za Wakongomani na kumwaga damu za Waafrika wenzetu. Kwa hiyo ndio maana yake. Lakini sasa utakuta viongozi wa Afrika au EAU, mimi naongelea AU ambayo hata Ibrahim Traore aliilaumu, alisema Kongo kuna migogoro, AU wapo tu. Aya, huo ukanda wa West Africa kuna migogoro, raia wanakufa, wanaondoka kwenye mataifa yao, lakini AU ipo tu. Je, kuna kitu gani ambacho AU imefanya? Ndio maana unaona Ibrahim Traore alisema, maana kuna kipindi kile walikuwa wanatishia tunawatoa kwenye umoja wa ECOWAS na sijui tutawatoa UN huko. Wakasema sio tu UN, mpaka umoja wa Afrika pia tutaondoka, kwa sababu ni umoja wa kinafiki kwa namna hiyo. Kama ndugu zetu wanakufa, huu umoja upo kwa kazi gani? Ndio maana nimekuambia hapa Kongo haihitaji vita. No, Kongo inahitaji political solution, sio mambo ya vita. Suluhu ya vita haitatufikisha popote, lakini kitakachotupeleka mbali ni swala la kisiasa. Inahitaji mgogoro uamuliwe kisiasa, sio usiamuliwe kwa vita, kwa sababu kwa vita hatutaenda popote pale. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo hivyo katika mgogoro huu unavyoendelea hapo katika taifa hili la Kongo. Sasa mnaona polisi wa Kongo wameenda kujiunga na waasi wa M23 na wamewakaribisha kabisa. Kuna maeneo wanapita wanawakaribisha, wanasema karibuni, na raia wanapoulizwa, raia wanasema no, hao wametuambia kuwa sisi yani wao wakija basi kutakuwa na amani, maana tumekuwa tukiwa na ukame hapa, lakini wao wamesema watarekebisha. Raia wanaongea hao. Sasa ukiangalia, ukiona mambo kama hayo, basi unakuta hapa, unagundua hapa kuna shida. Okay, Felix Tshisekedi nakumbuka alikiri kuwa wameshindwa huko Goma, sio tu kwa sababu gani, lakini kwa sababu ya usaliti wa jeshi la Kongo hivi. Aliongea kauli kama hizo. Kwa hiyo matokeo yake ndugu zanguni ndio haya. Je, Mgogoro wa Kongo unaenda wapi? Nikumbushe kuwa mgogoro wa Kongo hauhitaji vita, unahitaji suluhu ya kisiasa, kwa sababu bila political solution, manake ndugu zetu wataendelea kuchinjwa, ndugu zetu wataendelea kumwagwa damu, ndugu zetu wataendelea kupoteza makazi yao, ndugu zetu wataendelea kutengana na familia zao, ndugu zetu wataendelea kupoteza ndugu ambao wanawategemea kwa sababu ya vita. Lakini Umoja wa Afrika uko wapi? Umoja wa Afrika unafanya nini wakati hii migogoro inaendelea, wakati ndugu zetu wanamwagwa damu? Wao wako bize tu kuruka na mandege makubwa, watumie fedha za Afrika na nini, lakini mmeleta suluhu gani kwa migogoro inayoendelea Kongo? Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, ninawashukuru.